Karibu tena kwenye ulimwengu wa siasa, mtazamaji wangu. Kwenye video yetu ya kwanza nilikuahidi uchambuzi kuhusu majibu yao wana ODM baada ya gavana wa Nyeri kuonekana kusherehekea kifo cha kinara wa chama cha ODM, namzungumzia Raila Amolo Odinga. Na sasa hivi nataka kwanza tuanze na video yenyewe, wao wenyewe wakiongea, upate nafasi ya kujua ni vitu gani walizungumza, sehemu gani walikuwa sawa, sehemu gani huwezi kukubaliana nayo, alafu ndo tuendelee tukiwa kwenye peji moja, si ndio? Kwa sababu na uhakika kuna wengine ambao wameona tu vile vipande lakini hawajaona video nzima. Kwa hiyo haya ndio yalikuwa maneno kutoka kwa baadhi ya viongozi wa ODM.
And we know that there is politicians like Kahiga who in the life of Raila Amolo Odinga have used him as a bogeyman to scale their own political heights there. But it is shocking that they continue to make Raila a bogeyman in his death. And what I know is that Kahiga does not speak for himself. Kahiga is the spokesperson of Rigathi Gachagua. Rigathi Gachagua mocked Raila's illness and asked whether he was a virus and whether Kalonzo was a bacteria. To date, Rigathi Gachagua is yet to mourn Raila Odinga. Raila Odinga, who braved political tensions to go and mourn his brother, the late Nderitu Gachagua. And therefore, we note now that anyone who associates with Gachagua and his ilk, like Kahiga, cannot be our friend. The line is drawn. Any person who associates with Gachagua, Kahiga, they cannot be our friends, whether they are in our party or outside our party. Kahiga has drawn the line. To mock, to mock, to mock, he has crossed the Rubicon. We have crossed that line now. To mock Raila Odinga in his death, to mock him in his life, we could respond. But to mock him in his death, any person who associates with Gachagua, with Kahiga, with that lot, can never, ever be our friend. Because the principle is the enemy, the friend of your enemy is your enemy. This morning at 9 o'clock, we have a meeting of the Council of Governors. And I, as the chairperson of the party, will be moving a motion to remove Kahiga as the vice chairman of the Council of Governors. He can lead in his village, but he cannot lead us at a national level. I want to ask my colleagues, Anthony and Jared, and the leadership of the assembly, if they have something to add.
Thank you very much, Your Excellency and members of the press. As the chair of ODM in this, as the vice chair of ODM in this region, I want to associate my sentiments with the statements made by my chair, Governor Gladys Wanga, and the colleagues, members of parliament. I want to say that as ODM members in this region, we want to urge our members to stay calm as we approach this issue in a sober mind. We heard yesterday that Gachagua and his team were supposed to pay homage to the home of Raila Amolo Odinga. We urge Gachagua, never, never, don't step in Bondo. Don't step in Bondo, as your statements are not very, very friendly to us as ODM. Otherwise, I urge our members to stay calm as we approach this issue in a sober mind. Otherwise, thank you and thank you very much.
Okay, sawa. Umesikiliza and I hope umeelewa, kwa sababu kuna utofauti wa kusikiliza na kuelewa. Natamani kuona comment yako hapa chini kwenye sehemu ya comments. Hii ndo maoni yangu kuhusu majibu kutoka kwa wana ODM. Nakubaliana na mengine ambao wamezungumza, lakini hapo kwa kusema Rigathi Gachagua hafai kwenda kwa au kwenda nyumbani kwa Raila Odinga, hapo sijakubaliana nayo. Kwa nini? Nitakuja kukupa points zangu, lakini before hata nikupe points zangu, mbona Rigathi Gachagua hajazungumza chochote kuhusu kitu ambacho Mutahi Kahiga ameongea? Unajua Rigathi Gachagua ukimuona sasa hivi, kitu cha kawaida tu ambacho wewe Hata ukiulizwa utasema ni yeye ni opposition leader sasa hivi, ni miongoni mwa opposition leaders, si ni ukweli? Lakini kitu kama kile hakijakaa vizuri, honestly speaking. Mbona hajatoa reaction? Mbona haja comment? Mbona hajakana? Kwa hiyo utakubaliana na Gladys Wanga akikwambia kwamba huyu hapa Mutahi Kahiga anafanya kazi na nani? Na Rigathi Gachagua. And of course tumekuwa tukiona hawa watu wakiwa marafiki, lakini kwa sababu siasa kuna namna jinsi ilivyo, unakuta inakuwa vigumu sana mtu kama Rigathi Gachagua kumkana au kumwambia Mutahi Kahiga kwamba umefanya vibaya, kwa sababu sometimes wanasiasa wanaonekanaga fake kidogo, yani sio watu ambao wako real kiukweli. Kitu kama kile, yeye kama opposition leader ambaye anatamani kuona nchi hii hapa inapiga hatua, kuna matamshi ambayo hata yani yeye mwenyewe hafai kusupport. Kunyamaza kwake itaonekana kama kusupport, lakini yeye mwenyewe kujitokeza na kusema kwamba hiyo haikuwa vizuri, yani ni kitu ambacho kinamuongeza points kama Rigathi Gachagua kama kiongozi wa upinzani. Sio kama unanielewa? You can imagine watu wangemchukuliaje Rigathi Gachagua kama angemwambia Mutahi Kahiga kwamba umeongea vibaya hapo. Watu wangemuonaje? Watu wangemuona kwenye ango gani? Mnipata? Kwa hiyo ni kitu kisimwambie eti kunyamaza kwake ndio kutafanya watu waone ah, ana noma. Anakuwa na noma kwa sababu hajaongea. Kutoongea kwake ni njia tu pia za kuongea au ni njia ya kuongea, lakini ya kuonyesha kitu kingine tofauti kwamba okay, na support. Kama hauja react, kama haujaongea, kama hujajibu, kama hujasema kitu kama opposition leader, then it means kuna namna fulani wewe unaisupport kauli, au na nyie mnaionaje hapo? Yaani mimi ndo maoni yangu kabisa. So yeye kukosa kuizungumzia kama Rigathi Gachagua, inabidi nikubaliane na Wanga hapo anaposema bwana hawa watu nini, wanafanya kazi pamoja. Cha pili, nimemsikia Wanga anasema yeyote ambaye anatembea na Rigathi Gachagua ni adui. I don't think. I'm 100% sure kuna wengine ambao huwaga wanatembea na Rigathi Gachagua, lakini kauli ya Mutahi Kahiga ambaye pia huwa anatembea na Rigathi Gachagua hawajaipenda. Kama uongo niambieni hapa. Kuna watu ambao hawajapenda alichokisema Kahiga, na ni the same same people ambao bado wanatembea na Rigathi Gachagua. So huwezi kuniambia kwamba eti mtu yeyote ambaye anatembea na Rigathi Gachagua ni adui. Haitakiwi kwenda hivyo. Hii ni siasa na kuna watu sometimes tunatofautiana kimawazo, tunatofautiana vitu vingi sana. Ndio tunaweza kukaa tunatembea pamoja, tupo kwenye group moja, lakini when it comes to other things kama za Mutahi Kahiga hapa kuongea vitu vya ajabu ajabu, ndugu yangu, sinakuwa ndio hivyo kabisa, mtu anakataa. Sawa eh? Lakini sasa hapo kwa adui nyangu kusema oh, usiende Bondo. Ah, bwana hapana, hiyo hata siwezi nikawatetea. Hiyo mimi sikubali bwana. Kila mtu anaruhusiwa kwenda pale. Kila mtu anaruhusiwa kwenda pale. Na kwenye analysis ya tatu mimi nitakupa hapa sababu ambazo yani kama yani kwa nini, yani nataka nifanye hiyo uchambuzi wa kwa nini Mama Ida hafai kuzuia kina Rigathi Gachagua kwenda, kwa sababu hao wanaweza kawa wanaongea tu, but again sijui mama anasemaje, Mama Ida anasemaje. I don't think kama anaweza akawafukuza tokeni hapa, hapana. Mpaka wao walitaka kuenda, inamaanisha walishaongea, au sio? Kuna vitu vingine sasa tunaweza tukaweka siasa, kuna sehemu zingine tukifika tusiweke siasa, yani that's what I can say. But again, the reason why ODM members hawafai kuzuia Rigathi Gachagua kwenda Bondo, kitu cha kwanza, hii ni normal respect for the dead and the bereaved. Yani it's just a simple, it's simple as that. Burial is a time of mourning, not politics. Blocking anyone from paying respects is deeply disrespectful to the family and dishonors the memory of the deceased. That's the truth. Ndio kitu cha kwanza ambacho hapa inabidi tuone ni heshima tu kwa aliyefariki. Mliyemzika, heshima ipo, unaenda unasema ah, heshima zangu za mwisho bwana, mimi nimeleta hapa. Sio kitu kizuri ambacho kimetokea, sio kitu cha kufurahia, kitu ambacho kimetokea. Tumekuja hapa kwa ajili ya kufanya nini? Heshima za mwisho kupeana, alafu inakuwa ndio hivyo. Hakuna, yani hii ni simple tu. And let me tell you this, sipendagi kujiprofile, lakini mimi kama Mjaluo najua kuna upholding Luo cultural values of hospitality. Let me tell you, in Luo culture highly, okay, Luo culture highly values hospitality and respect for visitors, even rivals. Angalia watakwambia hivyo. Now, turning someone away from her home, especially after a loss, goes against those values. Hiyo ni ukweli. Like hawezi tu akawaambia, but ni ukweli. Huwezi ukamfukuza mgeni, yani haijalishi mnamvurutana kiasi gani, but ni mgeni amekuja, Hapa kuna kifo kilitokea, mzee amepumzishwa, sio muda wa kuangalia siasa nani alikuwa hufai kabisa kumfukuza. That's the truth. Lakini pia kitu kingine naweza nikasema hapa ni protecting Raila's legacy of dialogue. Unajua watu wengine hawapendagi, hawakuwa wanapenda baba anapozungumzia dialogue, but niamini kuna mambo mengine sisi tunaweza tukakosa kuona, but kwenye hizi dialogues ambazo zimefanyika uwaga kuna mengine ambayo yalikuwa na maana. Yes, najua kuna wengine watasema hata zikoga zinaleta matunda. Sasa wewe ndo unaweza ukaona hivyo. Hata wao si tu kwamba hawaoni hivyo, wanaona hivyo, lakini kuna kitu kama kimejificha. Kama ukiambiwa leo utachizi, utasema ah, kweli walikuwa wanahitaji kabisa hiyo dialogue. So sometimes unaonyesha tu kwamba baba ni mtu ambaye tayari ameshatuonyeshaga kwamba peace, unity ama national, ama na national dialogue ni vitu vya muhimu sana. Kuna muda ukifika, achaneni ugomvi, inabidi sasa iwekwe kando, watu waongee, amani iwe ndio hivyo, umoja, amani iwe ni kitu cha kuzungumzia kitaifa, watu waelewane, mambo yaendelee mbele. Lakini sasa blocking Gachagua would contradict the very principle Raila has spent decades defending. Baba mwenyewe amekuwa akisema bwana, ugomvi hapana, watu mkae chini. Kwani baba amefanyiwa mangapi na Ruto? Lakini mlimuona kabisa anaingia huko bado. Hata kama ndio hivyo bwana, kuna namna sisi kama vijana tu kukubaliana na baba. Mara ngapi hata mnamuona sio anapigwa marisasi hapa, lakini bado anaenda tu anaongea na inakuwa ndio hivyo. Mara ngapi nyewe wenyewe kabisa mnaona? Si ni mara nyingi sana. Sasa ukiniambia bwana, hey, baba ufai nini? Anafaa kuenda, hafai kuambiwa eti usiende. Asiende kwa sababu gani? Alafu pia bwana, hatutaki political violence. Hatutaki. Yani hizi issues za sijui, such actions can easily provoke or retaliate or unrest in other regions. Yeah. Such actions can easily provoke ama retaliate or unrest in other regions, which could escalate political tension and even cause violence. Unaona hivi kidogo kidogo tu watu wanabadilishana maneno kwenye mitandao, wanasiasa hapa, hufai kukuja huku. Hasa hufai kukuja. Haya, nyie kuna wakati mtatakikana kwenda huko, itakuwaje? Sitakuwa the same thing. Sasa ni kitu ambacho kinajizalisha tu, watu hasira ndo hiyo inaendelea kupanda kwamba hawa hawawezi kuingia hapa, hawa pia hawaruhusiwi kuingia pale. Hatutaki vitu kama hivyo vya hawa hawafai kwenda huku, hawa hawafai kwenda. Sisi bwana huku chini ndo tunaumia. Kuna namna sisi tunategemeana huku chini, kuna namna lazima tuende huko. Sasa hatutaki huo uadui uendelee kwamba wale wakituona hivyo wanaona hawafai wale, wale pia wakiona upande huu mwingine hatufai. Tuache mambo hayo bwana, hakuna mambo ya vita hapa. Lakini sometimes kama tu nilivyosema, sisi binadamu tuna mapungufu yetu. Kuna mengine ambayo tunafanyaga ambayo waga sio mazuri, umeelewa? Lakini sasa kama yeye ataruhusiwa kuenda, inatengeneza ile space ya reconciliation. Inaweza anaweza akafika pale akaona kumbe hakuna hata haja bwana, tunarushiana maneno, tunaongea mambo mengi nini, wanaenda tu pale wanaongea. Hata mama anaweza akamwambia Riggy G, vipi, poa eh. Sometimes sema nao ulikuwa unashambulia sana baba, yani sio poa kabisa. Sisi Wakenya wote nini tunatakiwa kukaa pamoja, tuongee, tusaidiane, tuinuane. Sometimes siasa ipo bwana, tunaweza tukatofautiana, lakini sometimes inabidi tu tunapiga pasi maneno yetu bwana, yasiwe ya kombo kombo. Sometimes yanakuwa hatari kabisa hata kwenye jamii, haifai kwenda hivyo. Wanaongea tu, inakuwa ni urafiki ushatengenezwa. Asa today's political enemy can be tomorrow's ally. Bondo should remain open as symbol of possible unity and healing, not hostility. Ndio kitu ambacho mimi naweza nikasema when it comes to swala la reconciliation. Kitu cha sita ambacho nataka niongee, naweza tamani kuona tuna avoid negative public perception. Kwa sababu sasa blocking national leaders portrays ODM as intolerant and hostile. Tayari kuna namna mtu ana profile viongozi wa ODM. Baba angefanya kitu kama hiko, I'm 100% sure. Sidhani kama angefanya hivyo. Naelewa kibinadamu kuna hasira fulani waga mtu anakuwa nayo, lakini ukishakuwa kiongozi kuna vitu vingine ambavyo unatakiwa kabisa unalegeza, unasema sawa, walifanya makosa, kuna namna fulani kama walituingia na spidi ya juu, lakini sisi tumeamua kupunguza hasira zetu. Nini, tuna hasira kweli kabisa, yani there is no way mtu anaweza kujitokeza sehemu fulani alafu aonekane kama yacheka baba si ndo alifariki na nini na vitu kama Tone down kidogo, tuna mambo yanakuwa vizuri and then maisha inaendelea. Kwa hiyo Sometimes inabidi uavoid hizo negative public perception. Kuna namna watu watawachukulia. So blocking national leaders portrays ODM as intolerant and hostile, which can hurt its national image and alienation, not alienation but alienate potential supporters. Ni kitu kibaya sana, ndugu zangu. Then sasa hapa cha sita sasa, avoiding negative, I think hiyo nishazungumzia, showing ODM is above petty politics. Yani kuna hizo ambazo tunaziita petty politics. The party should lead by example, proving that it stands for democracy, maturity and open dialogue, not street level rivalry. Yani hey, wale hatufai kabisa kuongea nao. Yeyote ambaye anatembea na Rigathi Gachagua ni adui. Ah ah. Ah ah. ODM yani bwana, msiangushe hii chama, lakini yani baba amewachia chama nzuri, akina Wanga wasiangushe hii chama. Naonaga akina Wanga wakiachiwa hii chama wataiharibu, kwa sababu feelings, wanataka kureason na feelings. Ah, amesema hivyo, sisi hatumtaki tena, hatuwapendi, hatuwezi tukasikilizana nao. Hakuna cha mwezi mkasikilizana nao. Yani usiruhusu vitu ambavyo mtu anaongea kabisa vikuchanganye au vikuharibie big time. Kuna mtu leo amekusikia unasema eti hawezi, sasa hawezi kuona hata makosa ya Rigathi, anaanza kukuona wewe ndio mtu wa makosa. Mbona unaongea vitu kama hivyo? Mbona chama tunaijua kwa ango nyingine, mbona unajaribu kutuletea kitu kingine ambacho hamjafundishwa hata na mwalimu wenu marehemu baba? Kuna vitu vingine kabisa ambavyo wao wenyewe wanatakiwa kuangalia, waone kabisa hii level tumeshapita hii. Hii ya kugombana hapa kwa street kusemezana sio nini nini nini, hiyo tumepapita hiyo, hatuwezi. Tunaweza tukabadilishana maneno, lakini when it comes to vitu kama hivi hapa serious, inabidi tuzingatie. Wakuje kama wengine walivyokuja, kwani wengine walivyokuja hawajawahi kushambulia baba? Tuongee ukweli, kwani Uhuru hajawahi kushambulia baba? Nyewe wenyewe mkaona mara ngapi wamekuwa wakishambulia baba, lakini walikuja, si walikuja mwisho wa siku? Akina Sakaja, akina nani hawa, si walitofautiana na baba mwaka 2022 kwenye uchaguzi? Vipi tena wanaenda sasa hivi? Sometimes waangalie, wakae chini, waone kabisa, chama chetu bwana, kuna level ishafikisha au ishapita, hatufai tena kuenda hiyo njia. And mimi naamini everything is gonna be all right. Kitu kingine pia, sometimes wacha tuheshimu freedom of movement and association. And hivi ni vitu ambavyo baba kabisa mwenyewe kapigania big time. Baba kapigania hivi vitu muda mrefu sana. Baba mnamuona hapa ndo anapigania hivi vitu. Sasa inatokeaje leo bwana hamtaki kabisa hawa watu wasiende huko Bondo? Wacheni waende wao, wacheni waende, wenye boma wapo, kama watawafukuza poa. Lakini nyinyi wanasiasa si mtulie, si mtulie tu, acha wao waende. Hakuna kitu ambacho wanapunguza wakienda. And I'm telling you, Rigathi Gachagua ataenda. Na simngojee basi. Rigathi ataenda Bondo. And by the way, nilitaka kumwambia Gachagua usikose kwenda Bondo eti kwa sababu akina Wanga wamekwambia usiende. Mimi nao hapa sizungumzii siasa. Mtapigana, mtabadilishana maneno baadaye kisiasa, lakini when it comes to heshima ambayo baba anapewa na legacy na kila kitu, enda Gachagua wewe ukaonyeshe heshima zako za mwisho, poa tu, haina noma. Sidhani kama Gachagua anaweza kafika pale ida amwambie sikutaki. I don't think. Of course najua kabla huja visit unapiga simu unasema mimi nataka kukuja hii kwa hivi na hivi na hivi. Unaenda tu, there is no problem. Unaenda tu, mimi sidhani kama kuna issue. So akina Wanga, hebu watu wa ODM chungeni sana kina nani Wanga, yani kuna vitu kama hawavipati vizuri yani. Watu ambao wana reason kwa emotion, inabidi tujue kabisa namna ambavyo tunataka kudeal na situation. Niseme pia tunafaa ku maintain national unity during grief. Kifua mingi nini, sisi hatutaki, haitaleta msaada wowote. Tunahitajiana bado. Luo Nyanza inaweza ikahitaji Wakikuyu siku nyingine, wao watu wa mountain, watu wa mountain the same. Tunaishi kibrothers kabisa hapa. Hapa hatutaki kuonyeshana uadui. Sio kitu ambacho yani ni kitu ambacho kimekuaga muda mrefu, lakini naona kabisa wanataka kuiamsha. Haifai kwenda hivyo. Ya, haitaki, hata kama kuna watu wanaitumia kisiasa ili si vitu vikae vipi. Mimi nawaomba ndugu zanguni, yani msifanye hivyo vitu ambavyo mnafanya. Mimi nawaomba tu msifanye hivyo vitu ambavyo mnafanya. Tunataka sisi umoja hapa, hatutaki watu kugombana gombana. Maana watu wakigombana hapa mambo hayataenda vizuri. Lakini mwisho wa siku hapa, kitu cha mwisho ambacho nataka kusema, to focus kwenye bigger, bigger political goals, to focus kwa vile vitu. ODM bwana ina machungu, baba amefariki. ODM kuna vacuum, ODM bado kuna vitu vinafaa kunyooshwa. Wao wenyewe hawaelewani kwa chama, wa focus kwa vitu muhimu. Chama ina vitu vingi sana muhimu. Sasa mambo ya Gachagua mnafanya press, mnasema asikuje. I don't think.
Nyie press yenu ingeishia pale tu kwa Kahiga kusema basi. Hapo hapo ingekuwa ingeonekana vizuri sana, lakini kama nyie bwana mshaanza kuongea mambo mengine ambayo ni mambo ya ajabu ajabu, sasa hapo vipi bwana, tutakuwa tuna survive vipi? Msiletee bana nani kama mna utofauti wenu. Tafadhalini ndugu zangu, mimi nawaomba kitu kimoja, tuwe watu fulani wastaarabu ambao wanajua ni wapi pa kuweka hasira, wapi pa kuweka kifua, wapi pa kuacha yaende, wapi pa kulegeza sauti iwe ni kitu ambacho kinasikika, kinaeleweka, yani hakishtui kishtui. Unaelewa mtazamaji wangu? Anyway, mambo ni kama hayo. Maoni yako sijui ni gani? Niambie, je, wewe unaungana nao kwa kusema au baada ya wao wenyewe kusema kabisa Rigathi hafai kwenda Bondo? Na kama unaungana nao, unaungana nao kwa sababu gani? Na kama pia unakataa, unakataa kwa sababu gani? Kwa sababu mimi nimekataa na nikakupa sababu zangu hapo. Tukutane kwenye video ambayo inafuata. Bye bye.